Leo tuko na trainer hapa Loveness, au tunaweza kusema Master Gym Loveness, si ndio hivyo? Itakuwa imekaa poa, lakini kwa muonekano watu wameanza kushangaa kwa ukubwa sana kutokana na picha zilivyozagaa mtandaoni kutokana na muonekano wake. Sasa leo tutakuwa na historia mzima kutokana na maisha yake na jinsi alivyojitengeneza mpaka kufikia hapo na kuwa trainer wa gym na kuwa na muonekano huu ambaye yuko tofauti na wanawake wengine hapa duniani. Habari za sasa hivi?
Salama, mambo poa sana.
Kwema. Tungependa kufahamu, tunakufahamu kwa trainer Loveness. Sasa tungependa kufahamu utambulisho wako kamili, ni nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Loveness Stanley Tarimo. Kwa sasa naishi Kimara Korogwe. Ni trainer ama kwa jina lingine watu wanasema Master Gym. Yeah. Yeah.
Sawa. Haya, hizi harakati sasa tunataka tufahamu zilianzia wapi na kwa nini uliamua kuingia katika harakati za namna hii?
Naam, mi kabisa ni mwanamichezo. Yeah. Napenda football, napenda na mchezo huu wa kujenga misuli. Inaitwa bodybuilding. Yeah.
Hicho ndo kikubwa ambacho kilikuvutia ukaingia.
Ndio.
Ulianza miaka mingapi huko nyuma?
Muda mrefu sana, mazoezi nimeanza muda mrefu sana. Yeah.
Muda gani?
Kwa kucheza football nimecheza kama miaka 7 hivi au 8. Alafu kwenye hii industry ya bodybuilding na kama miaka 7 pia au 8.
Yaani, cha kwanza kabisa ulianza kwanza kucheza mpira.
Ndio.
Timu gani na timu gani ambayo tayari labda watu wanazifahamu, umeingia huko umecheza mpira kadhaa ukaona huko kama bado hujakaa sawa uingie huko?
Nilikuwa nacheza timu ya Mchangani Sisters na Mndela Queen. Yeah. Ile kwa Mburahati. Yeah.
Na kilichokufanya uache huko kwenye mpira sasa hivi na ukadiri sana kwenye mambo ya fitness?
Kipindi cha nyuma kidogo mpira kwa upande wa wanawake ilikuwa hailipi. Tofauti na sasa. Yeah, ilikuwa hailipi. Kwa hiyo kwa sababu tunapenda tulikuwa tunacheza tu, lakini ilikuwa hailipi. So nikaamua kufanya plan B. Sasa huwezi kustiki sehemu moja. Na umri umeenda. Siwezi kucheza mpira tena saa hii. Na hata kama nikicheza mpira nacheza veterani. Siwezi kucheza tena vijana. Yeah.
Sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Maana unasema umri umeenda.
37.
37. Ulianza harakati hizo kipindi binti kabisa.
Kabisa, yes. Yeah.
Haya, tunataka tufahamu hizo harakati, wazazi walikuwa wanakusupport kipindi hicho, unaingia kwenye mpira wanakusupport?
Ndio, walikuwa wananisupport sana. Yeah, walikuwa wananisupport sana. Nashukuru kwa hilo. Wazazi wangu wamekuwa kipaumbele bega bega kwa bega na mimi kunisupport. Yeah. Yes.
Haya, na jamii ambayo ilikuwa inakuzunguka kipindi hicho, kama unavyosema kipindi hicho kwenye swala la mpira ilikuwa ni vigumu sana na kwa wanawake kutoka au kufanikiwa,
Jamii imenishangaa kiasi kwa sababu nilikuwa napenda kucheza mpira lakini nilikuwa najichanganya na wanaume. Unajua tena jinsia ya kike alafu nacheza na wanaume alafu niko peke yangu. Yeah, walikuwa wananishangaa kiasi kwamba mpaka wakanitungia jina wakawa wananiita dume jike.
ila wewe ulikuwa hujawahi kuacha kusema labda wanakuita dume jike, lakini bado unaenda kucheza na wanaume
Kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nilikuwa naendelea. Nilikuwa naendelea. Yeah.
hadi shule.
Hadi shule, yes. Hadi shule.
Kwa hiyo watu walikuwa wanakufahamu kama dume jike
Yeah, walikuwa wananiita hilo na sio Loveness tena.
na sio Loveness. Tuje hapa sasa, ulipoamua sasa kwa kuingia rasmi sasa kwenye mambo ya fitness body, ilikuwa mwaka gani na kilichokuvutia zaidi ni nini?
Nimeanza muda mrefu, nimekwambia kama miaka 7 au 8 pia. Na ni kitu tu kimeingia ndani yangu na kunisukuma mimi kufanya hivi. Yes. Kaamua kubeba vyuma. Yeah.
Ulianzia wapi kwenye mambo ya kutengeneza labda zege au ukaenda kabisa gym?
Yeah, lazima tuanzie kule chini kule. Kupiga zege zile.
Yaani tunataka sasa hiyo movement yote ambayo jinsi Loveness alivyoanza kujitengeneza, tunataka hiyo story kidogo.
Yeah, nilianzia kwenye zege. Unapiga raundi 2 huku, ukimaliza unajeuza. Si unajua uzito unakuwa haufanani. Yes. Kwa hiyo nilipotoka pale nikaja, hiyo kipindi hiyo ni Arusha.
Nilipokuja Dar es Salaam, yeah, nilipokuja Dar es Salaam sasa gym ya kwanza kabisa ilikuwa ni hapo vijana hapo.
Arusha pia.
Yeah.
Kwa hizi harakati zote zilianzia huko Arusha.
Zilianzia Arusha. Yes. Yeah.
Haya, sasa tuje hapa sasa, tunataka tufahamu zaidi ulivyoanza kujitengeneza na muonekano kuanza kubadilika. Before ya kuwa katika muonekano huu sasa wa kuvimba misuli, ulikuwa katika muonekano gani? Hicho ndo watu ambacho wanataka kufahamu. Ulikuwa katika muonekano gani? Mtu akimwona kabisa hivi anajua huyu ni Loveness au huyu ni dume jike.
Nilikuwa tough bado. Nilivyoanza mazoezi ya bodybuilding sasa ndo unajua ukiwa unafanya bodybuilding lazima uongeze size ya muscles. Yes, kwa hiyo hapa nimeongeza tu size lakini nilikuwa hivi hivi. Yeah, nimeongeza tu size ya muscle.
Kwa hiyo kaamua kujiongeza sasa zaidi.
Na bado.
Hapo bado.
Halo, mwakani ndo sijui mtaniambia nini mwakani. Na bado. Tuombe tu uzima.
Haya, lakini kwa haraka haraka ukianza kusikiliza pia sauti yako pia haiji kule kwenye Loveness, inakuja kule kwenye dume, au ni kama mimi, yani kama tunaongea mimi hapa na mwanaume mwenzangu. Hiyo kidogo watu inashangaza, au hata mimi pia nimeshangaa kidogo.
Vyakula vya asili. Unajua watu wa Kilimanjaro tuko strong sana. Vyakula vya asili. Na ndo hivi nilivyo.
Kwa hiyo ina maana watu wa Kilimanjaro, wadada wa Kilimanjaro wako hivyo.
Aso wote ila kiasi tuko tough. Tuko tough. Watu wa kazi. Yeah.
Jamani, wadada wa Kilimanjaro huko, Loveness anasema nyinyi ni watu wa kazi na sauti kidogo zipo hivyo.
Yeah, kuna baadhi ya watu tupo hivi. Yeah.
Chakula ndo kinafanya sauti badilike.
Hii tunakula vyakula vya kienyeji vile. Viazi vikuu, ushakula kiazi kikuu? Tunakula vyakula vya kienyeji tukiwa nyumbani. Hiyo nayo inasaidia. Tunakuwa kakamavu, tunafanya kazi ngumu. Unajua kwenye harakati za kutafuta pesa lazima ukomae.
Haya, nikajua labda kuna process ambazo ulizifanya mpaka sauti imechange hivi.
Hapana. Hapana. Hapana.
Haya, katika muonekano huu kujiweka hivyo, hujawahi kujilaumu au kuishi, au ulitamani labda kuishi kama mwanaume au kuzaliwa kama mwanaume?
Sijawahi kutamani kuwa kama mwanaume. Sijawahi. Tena napenda sana mimi kuwa hivi. Namshukuru sana Mungu mimi kuniumba mwanamke. Sijawahi kutamani kabisa.
Kweli?
Kabisa. Sijawahi.
Na watu wanaodhania kama unapenda kuwa kama mwanaume.
Hayo ni mawazo yao tu, kila mtu ana mawazo yake. Hayo ni mawazo yao tu. Mimi kuvaa hivi au kuwa na sauti nzito, kwani nimejiumba mwenyewe au nimependa mimi kuwa hivi? Mimi nimezaliwa hivi, ni hivi nilivyo. Yeah.
Haya, unasema unapenda hivyo na hivyo ndio ulivyoumbwa na hujawahi kutamani mwanaume kuwa mwanaume. Hujawahi kutamani kuwa kama wadada wengine jinsi walivyo?
Tayari mimi ni mdada, sasa natamanije tena? Tayari mimi ni mdada natamani
Yaani sauti ya malingo, sauti nyororo.
unique. Hiyo ni unique ya mtu. Kazaliwa nayo. Na hatuwezi kufanana.
Yaani unapenda hivyo ambavyo upo unique.
Hatuwezi fanana hilo, hatuwezi. Hatuwezi fanana.
Hiyo nimeipenda.
Kabisa, hatuwezi kufanana.
Haya, mpaka sasa hivi miaka 30 na 37 inaenda 40, hiyo mitatu tu hapo.
40. Yeah.
Sasa swala la familia lipo vipi kwa upande wako?
Familia, Mungu akipenda nitakuwa naye. Kwa sababu kama niko na mshikaji, mambo yakiwa mazuri, ndio tufunge ndoa, mambo mengine yaendelee.
Upo na mshikaji?
Yeah.
Yaani upo na mwanaume mpenzi wako.
Ndio. Yeah.
Upo naye kwa muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4.
Ilikuwaje hiyo harakati sasa? Tunataka tufahamu kidogo uzoefu au jinsi alivyotumia yeye, kwa sababu naamini wanaume wengi labda wanakuogopa.
Ah, huyo sio mwanaume. Namuogopa mwanamke? Huwezi ukawa mwanaume uliyokamilika kama unamuogopa mwanamke. Tulipatana gym. Tukajikuta swaga zetu zinaendana sawa. Anapenda nilivyo. Tena hapendi nibadilike kabisa. Hivi hivi.
Anakuambia kaza huko huko.
Hivyo hivyo. Yeah. Hataki nibadilike kabisa. Yaani hataki changes yoyote, sio lipstick, sio vitu gani. Kanga sio nini hataki. Anaambia wewe kaa hivyo hivyo, nimekuta hivyo naheshimu. Ukiamua kubadilika mwenyewe, haya, lakini mimi siwezi kukubadilisha, yani kukuforce ubadilike. Yeah.
Na hivyo vitu ambavyo amezungumza kwamba hataki kukuona upo navyo ni vitu ambavyo ushai kuwaga navyo labda kwenye kabati lako la nguo, kwamba labda bwana, mimi nina kanga hizi hapa, nina lipstick hizi hapa kwenye dressing table.
Hapana. Hapana. Hapana.
Hujai kuona hivyo vitu?
Ah, zi. Sijai kuwa navyo. Hapana. Bwana, sijai kuwa navyo.
Hujai kuona kanga?
Hapana. Sisi towel, kanga ya nini? Zipo.
Gauni?
Gauni labda kwenye sehemu nyeti nyeti zile. Sehemu nyeti nyeti zile, yani namaanisha kwenye utafutaji wa hela, sio sherehe. Kwenye utafutaji wa hela. Kiambiwa uvae gauni na fanya kazi hii, inavalika.
Ina maana kwenye kabati lako gauni lipo.
Hakuna. After pale inapoteaga.
Yaani baada ya hapo kwenye hiyo kazi inapotea.
Inapotea, siwezi rudia gauni mara mbili.
Kwa kwenye kabati kuna nguo gani za kwako yani ambazo unasema hizi nguo ni za Loveness zipo kabatini, na kwenye dressing table kwenye mambo ya vipodozi kuna vitu fulani?
T-shirt na jeans tu. T-shirt na jeans tu. Abukta.
Haya, na kwenye mambo ya mafuta, vipodozi, lipstick ndo hamna.
Hakuna. Hamna. Kwanza mwili wangu una mafuta mengi sana. Sipaki mafuta. Labda kama sasa wakijitokeza watu wakutaka niwe ng'aavu zaidi. Walete mafuta nitapaka.
Haya bwana. Ushaikuwa na mtoto?
Hapana.
Unatamani kuwa na mtoto?
Siku ikifika.
Ushaipanga hiyo siku?
Hapana.
Hamjapanga na huyo mwanaume wako?
Bado.
Mipango iko vipi kwenye hiyo maisha yako katika kujenga hiyo familia?
Ipite ndoa kwanza. Afu mambo mengine yaendelee. Hivyo. Yeah, hivyo. Ipite ndoa kwanza, mambo mengine yaendelee.
Na swala la ndoa liko vipi sasa katika hiyo mipango yako ya ndoa, kwamba ndoa ikishapita basi Loveness atazaa?
Ndio hivyo ilivyo. Ikipita
Ushajipanga ni swala la ndoa?
lazima familia. Bro, unajua unaweza ukapanga na Mwenyezi Mungu naye anapanga. Ndio maana anasema hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi napanga labda kesho labda nataka kwenda sehemu fulani, lakini Mungu naye alipanga kwamba wewe kesho unatakiwa uende sehemu fulani. Kwa hiyo Mungu ndiye mpangaji wa yote. Huwezi kuforce vitu. Ikitokea imetokea. Mambo mengine yataendelea. Yeah.
Yaani ushawahi kumhusisha huyo mpenzi wako kwamba bwana, swala la ndoa liko hivi, muda miaka 4 sasa hivi inaisha, tupo kwenye mahusiano, vipi tuende mbele za haki ya Mungu, tufunge ndoa, mambo mengine yaendelee.
Tushakubaliana tupange, tutafute life kwanza, alafu mambo ya watoto yatafuata. Mbegu si zipo bana, mayai si yapo bana. Mbona?
Ikifika umri fulani hivi mayai yanakata.
Mungu yupo bwana. Mtu hata anafika miaka 50 anazaa. Mungu yupo, kila kitu kinawezekana.
Na unapendelea mtoto wako awe na jinsia gani wa kwanza?
Yeyote atakayekuja ni baraka kwa Mungu. Sipangi mimi. Yeah.
Haya bwana. Katika hivi vitu ambavyo umefanya na huu muonekano wa kiume zaidi, katika ulivyojiweka umekuletea impact gani mpaka sasa hivi?
Wow. Ase, yani mpaka inachosha eh? Kila mtu anaamini kile anachokiamini. Eh? Huyu atasema hiki, huyu atasema hiki, huyu atasema hiki, lakini mimi najitambua ni kitu gani ninachokifanya na ninafanya kwa ajili ya nini. Yeah, na maisha yanasonga pia. Huwezi kuzuia watu kuzungumza, huwezi kuzuia watu kukunyoshea vidole.
Haya. Katika mazingira ambayo naishi sasa hivi mtaani, kama hivyo unavyosema, huwezi kuzuia watu wanaishi vipi. Lakini kwa mara ya kwanza labda mpaka sasa hivi unakaa mwenyewe au ndo unakaa na huyo mwanaume?
Nipo naishi na wadogo zangu. Yes.
Unajua unaishi mwenyewe tu.
Hapana, naishi na wadogo zangu. Yeah.
Sasa Loveness, mara nyingi watu wanapenda wakuiteje?
Love.
Love. Sio dada Loveness. Mtu akikuita dada Loveness unajisikiaje?
Sawa tu. Sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu.
Ila wewe mwenyewe unapenda wakuiteje?
Love.
Love tu basi.
Natosha.
Kimalizia Loveness.
Sawa pia.
Haya bwana. Na kama tunavyomuona hapa Loveness, yeye kila kitu kwake ni sawa na huu muonekano anaupenda mwenyewe, lakini cha kushangaza mpaka sauti sisi hapa ambapo tunaishangaa kwamba bwana sauti anakuambia yeye ni natural tu, vitu ambavyo anavikula, vyakula ambavyo anavikula ndo vimefanya hawe hivyo. Ishai kukupeleka huu muonekano labda sehemu yote kuupa pesa kiasi kikubwa, labda kwenye matangazo, kwenye nini, nchi za nje, kutokana na muonekano huu wa tofauti na wanawake wengine?
Bado sijapata sponsors wa hivyo. Ila naomba Mungu, ipo siku naamini nitapata kwa sababu naweza.
Na unaona ndio hiyo dalili ipo sasa.
Ipo. Huu ni mwanzo. Ipo. Naamini nitapata. Kuwa balozi wa kitu fulani nitapata.
Kwenye mashindano ya fitness hii ushajitokeza sana.
Yeah. 2019 nilikuwa Miss Fitness Tanzania. Ilikuwa ni shindano la Mr Tanzania. Alafu hiyo 2022 Oktoba 7 Kenya. Nilichukua Miss East Africa number 2. Kwa hiyo ilikuwa ni mashindano ya East Africa. Kwa hiyo nikachukua namba 2. Yeah.
Huyu namba moja yuko vipi?
Mkenya yuko vizuri. Yuko vizuri.
Anamzidi muonekano huu ambao upo wewe?
Yeah, amenizidi. No. Hawezi kufanana na mimi ila amenizidi kidogo. Kwenye kuhusu swala la competition alinizidi kidogo. Lakini hawezi fanana na mimi. Nimekuambia kila mtu na unique yake.
Yeye alikuzidi nini mpaka akawa yeye namba moja wewe namba 2?
Alipiga sana mguu. Alikuwa na yes.
Mguu wake ulijaa sana. Baada ya hapo na wewe ukasema lazima nikomoe.
Lazima niamshe, nitaamsha tu. Sikubali.
Kwa sasa hivi uko full, miguu iko vizuri na juu.
Process bado zinaendelea. Mazoezi bado yanaendelea. Unajua huwezi kufanya mazoezi tu within 6 months ukawa uko fit. Tena kama unaenda kufanya competition ni uongo. Yeah. Kwa hiyo program bado zinaendelea. Tafika tu huko. Ila nachoomba tu Watanzania waniangalie na mimi. Mchezo ni mgumu, mchezo mzuri, hauna mambo mengi. Kama hivyo nipate sponsors ili niendelee kufanya mambo mazuri. Nifundishe na watu wengine mazoezi. Ujenzi wa mwili sio uhuni. Ni sehemu tulivu sana. Ukishaingia gym ni sehemu tulivu sana.
Yeah.
Watu wanaamini kutokana na muonekano wako ulivyokuwa, wakasema labda huenda labda akawa ni mwanamke yule ambaye wanasemekana ni matomboy ambao labda wenyewe wanapenda wanawake wenzao sio wanaume. Hujawahi kumpenda mwanamke mwenzako? Ukawa na hisia na mwanamke?
Hapana. Hapana. Hapana.
Hisia zako ziko pale pale kwa mwanaume.
Eh bana, si ndio maana niko naye. Ndio maana niko naye.
Hebu mwambie hapa sasa hivi huyo mwanaume unampenda na una hisia naye.
Yo, babe. Yeah. I love you so much, eh? I love you, I love you, I love you and I will love you. Mpaka hii dunia inaisha. Yes.
Na huyu ndo alikuwa mwanaume wako wa kwanza?
Hapana, huyu ni wanne.
Wanne. Ah. Kumbe watu hawaogopi.
Hey, unaogopaje bana?
Na wote walikuwa ni umekutana nao gym?
Gym, yes.
Ah.
Yeah, sina sehemu nyingine ya kukaa ya kushinda, ni gym. Hata wewe sasa hivi ukitaka kunitafuta kwenye interview kwenye nini, gym. Huwezi kunikuta sehemu nyingine.
Kwa ina maana bahati yako ipo gym na wanaume ambao unapata wanatokea gym na wanapenda kutokana na muonekano huo ambao unapenda mazoezi.
Yeah, muonekano na tuko loyal sana. Tuko loyal sana. Hatuna mambo mengi.
Haya, hiyo imefika jamani. Salamu zimefika kwa huyo shemeji yetu.
Yeah, kabisa.
Haya, kuna swali ambalo nataka nikuulize, ni gumu kidogo na ni zuri hata kwa wadada wengine wangependa kulifahamu hilo swala. Ukibahatika kupata mtoto kwa kifua chako jinsi ulivyojiweka, mtoto anaweza kunyonya?
Unajua uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwanza ile moment tu umeshapata ujauzito, vidudu vinaanza kujitunga vyenyewe. Maziwa lazima yawepo. Mungu anajua bana. Kwa hiyo mtu ukishakuwa na ujauzito lazima, hata kama chuchu ziwe ndogo vipi, lazima zitatoa maziwa.
Utavimba na kutoa maziwa.
Lazima.
Basi swali umejibu vizuri sana.
Sana sana sana. Niko vizuri.
Maana hapo ndo watu walikuwa wanajiuliza kwa jinsi ya kifua jinsi kilivyo, mbona hamna chuchu kabisa?
Itakuja tu. Ushakuwa mjamzito lazima ije. Ni hivyo automatic Mungu ameweka. Yule mtoto unafikiri atakula nini kama mama akikosa maziwa?
Hapo umetujibu vizuri. Haya, una kitu cha mwisho labda cha kuambia watu ambao labda wanakufuatilia sasa hivi?
Watanzania wenzangu, nashukuru sana kwanza kwa kuniletea hii challenge ya kuniuliza maswali. Yeah. Naamini watu wote nimewapatia majibu yenu. Sasa twende kwenye masuala mazima ya sport sasa. Tuchangamke kwenye sport sasa. Gym ipo hapa Serena. Mnakaribishwa. Tuna sauna, tuna steam, tuna swimming pool, walimu wa kisasa. Mje hapa Serena. Huu msimu wa sikukuu kuna punguzo kubwa sana la bei. Karibuni nyote. Yeah. Kama kuna mtu atahitaji personal training kwa ajili ya nyumbani, kina mama, najua wenzetu Waislamu hawapendi kujichanganya na wanaume wakiwa gym. Nipo kwa ajili yenu. Naombeni support yenu. Mniamini, ninaweza kufanya. Naweza kufanya kuwafundisha mazoezi. Naweza kuja popote ulipo. Kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi. Hiyo ndo nafasi yangu kwa ajili ya personal training. Asanteni sana. Namba yangu ya simu ni 0782 85 85 44, 0710 82 85 44. Shukran.
Haya, tulikuwa na Loveness hapa, amefunguka vitu vingi sana hapa, trainer mwenyewe. Kwa hiyo nadhani maswali mengi ambayo tulikuwa tunajiuliza watu wengi kutokana na muonekano wake, nadhani tumepatia majibu. Amejibu vizuri sana hapa, vitu vyote nadhani tumeweka clear, sio hivyo? Yeah.